السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله سبحانه وتعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa nachukua fursa hii kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wanadamu hawajapata kuhusiana jambo zuri na jambo kubwa kuliko kuhusiana uchamungu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia uchamungu kama nilivyotangulia kuitaja aya ya 131 iliyomo katika Suratun Nisa. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuwa akiwahusia masahaba zake uchamungu mara kadhaa, bali hata katika wasia aliyoombwa autoe pale alipotoa mawaidha yaliyowaingia watu katika nafsi zao, wakamwambia tuusie. Mtume akasema, usikum bitaqwallahi azza wa jalla. Ayuha nnas, katika Qur'ani tukufu Allah subhanahu wa ta'ala ametutajia visa mbalimbali. Ametutajia visa vya manabii, ametutajia visa vya waja wema, ametutajia visa vya watu waovu, visa vyenye faida, na ili tupate mazingatio sisi katika visa hivyo. Akasema katika Qur'ani, katika suratu Yusuf aya ya mwisho kabisa, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Kwa hakika katika visa vyao hao manabii kuna mazingatio kwa watu wenye akili. Ma kana hadithan yuftara, hizo hazikuwa hadithi za uzushi.
Wala hayakuwa maneno ya kutunga kama wanavyoandika watu vitabu vya kutunga au wakataja historia za uongo kama zilivyoandikwa historia nyingi humu katika nchi zetu. Historia ya miaka 100 nyuma na miaka 200, uongo mwingi kabisa, wala haikuwa hivyo. Allah anasema ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini ni kusadikisha yaliyokuwa kabla yake, wa tafsila kulli shay, na ufafanuzi wa kila kitu, wa hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun, na ni uongofu na ni rehma kwa kaumu yenye kuamini. Miongoni mwa visa vilivyotajwa katika Qur'ani ni kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Faqad dhakara Allah subhanahu wa ta'ala hadhihi alqissa fi mawadhi'a kathira mabsutatan tara wa mukhtasaratan tara. Allah subhanahu wa ta'ala amekitaja kisa cha Nabii Musa katika sehemu nyingi katika Qur'ani. Sehemu nyingine akikizungumza kwa urefu na sehemu nyingine akikizungumza kwa ufupi. Na katika visa vyenye mazingatio makubwa sana ni kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Kuzaliwa kwake, kunyonyeshwa kwake, kulelewa kwake katika nyumba ya Firaun, kukua kwake, kuondoka kwake katika nchi ya Misri, safari yake ya Madian, kupata mke kule na kuoa, kufanya kazi, kisha kurejea kwake kutoka Madian kuja katika nchi ya Misri, kupewa utume kwake, kuja kukutana tena na Firaun, kukutana na wachawi, maisha yake na wana wa Israeli, ushindi wake dhidi ya Firaun, kisa chake na Nabii Khidr, kisa chake na watu wa ng'ombe. Haya yote ni katika mambo makubwa kabisa yenye mazingatio ambayo wala hatuwezi kuyataja tukayamaliza. Si hutuba moja wala mbili wala tatu wala tano wala 10. Yametajwa katika Qur'ani kwa wingi. Mkiisoma Qur'ani mnapata mazingatio humu. Mimi nataka kuwakumbusha vitu vichache katika kisa cha nabii huyu Musa alayhi salam. Nabii Musa alizaliwa katika kipindi ambacho Firaun la'natullahi alayhi alitoa amri ya kuuawa kila mtoto wa kiume atakayezaliwa kutoka kwa wana wa Israeli, kwa sababu alipata taarifa ya kwamba atazaliwa kutoka kwa wana wa Israeli mtoto atakayekuwa mtume na ndiye atakayekuja kuuangusha ufalme wake. Akatoa amri hiyo na ikawa inatekelezwa amri hiyo. Katika Suratul Qasas Allah anasema, natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bilhaqqi liqaumin yu'minun inna fir'auna 'ala fil ardh wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. Allah anamwambia Mtume Muhammad, tunakusomea sisi wewe Muhammad habari za Musa na Firaun kwa haki. Hakuna longolongo wala hakuna mambo ya uzushi, kila kilichotajwa ni haki tupu kwa watu wenye kuamini. Inna Firauna ala fil ardh, hakika Firaun alitakabbar katika ardh, waja'ala ahlaha shia, na akawafanya wananchi wa nchi yake akawagawanya makundi makundi ili aweze kuwatawala, kwa sababu wagawanye uwatawale. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, akilidhoofisha kundi miongoni mwao. Yudhabbihu abnaahum, akiwachinja watoto wao wa kiume.
Wayastahyi nisaahum, na akiwaacha hai watoto wao wa kike. Innahu kana minal mufsidin, kwa hakika huyu Firaun alikuwa ni katika watu wa mafisadi wakubwa kabisa. Wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardh, tukataka sisi kuwaneemesha wale waliodhoofishwa katika ardhi. Wanaja'alahum a'imma, na sisi tukataka kuwafanya wao kuwa ndio viongozi. Wanaja'alahumul warithin, na tukataka kuwafanya wao kuwa ndio warithi. Wanumakkina lahum fil ardh, na tukataka kuwamakinisha katika ardhi, kuwapa nguvu. Wanuria Firauna, na ili tumuoneshe kupitia wao Firaun. Wa Haman, tumuoneshe pia Haman. Wa junudahuma, na askari wao waliokuwa wengi kabisa, kwa sababu Firaun alikuwa na askari wengi. Wa Firauna dhil autad. Wewe ukitaka kuwatawala watu vizuri, tengeneza jeshi. Alikuwa na askari wengi. Tunataka kumuonesha Firaun, Haman na majeshi yao, makanu yahdharun, yale waliokuwa wakihadhari. Nabii Musa kazaliwa, mama yake akapewa wahi, mnyonyeshe, ukihofia basi mtie kwenye sanduku, mtie kwenye maji, mto, muache. Ni ngumu, lakini ni mu'mina, akatekeleza amri hiyo. Allah anasema wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'i fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki waja'iluhu minal mursalin. Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Tukampa wahi mama yake Musa, mnyonyeshe mwanao, lakini ukihofia basi mtie katika maji. Wala takhafi wala tahzani, usihofie wala usihuzunike. Inna radduhu ilaiki, huyo mtoto wako tutamrejesha kwako. Wajailuhu minal mursalin, na tutamfanya miongoni mwa mitume. Akafanya hivyo. Allah asema faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Sanduku likatembea mpaka karibu na nyumba ya Firaun. Allah asema wakamuokota watu wa Firaun, liyakuna lahum aduwan wa hazana, mwisho aje kuwa adui yao na atakayeleta huzuni kwao. Inna firauna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in, kwa hakika Firaun na Haman na askari wao walikuwa katika makosa makubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia mtoto yule alipopokewa katika ile nyumba akaweka mapenzi kwa mke wa Firaun. Alikuwa ni mwanamke mwema. Akasema huyu msimuue, huenda akatufaa au ndio tukamfanya kuwa ni mtoto wetu. Haya, mwanamke katika nyumba ana nguvu wakati mwingine, ikabidi alelewe. Kila ziwa la mnyonyeshaji linaloletwa halitaki. Waharamna alayhi almaradhi'a min qabl faqalat hal adullukum ala ahli baiti yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Kila akiletwa mwanamke wa kunyonyesha hataki bwana. Dada yake Musa akawaambia, niwajulishe katika nyumba ambayo watamnyonyesha huyu kwa ajili yenu. Mtoto alia. Sasa sio kumuua tena, ni kutafuta kuhifadhi afya yake. Kubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana mkubwa huyu badala ya kutoa amri ya kuua, atafuta watu wa kuja kumnyonyesha huyu kijana, hajui. Allah sema faradadnahu ila ummihi kay taqarra ainuha wala tahzan walita'lama anna wa'da Allahi haqq walakinna aktharahum la ya'lamun. Tukamrejesha kwa mama yake ili mama yake afahamu kwamba ahadi ya Allah ni ya hakika, wala asihuzunike. Lakini watu wengi hawajui kwamba ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ahadi ya haki. Nafsi ikatulia kwamba mwanangu hakuuawa, yuko katika hifadhi. Nabii Musa akakuwa pale, akala chakula cha Firaun, akavaa mavazi ya Firaun, Akatukuka kwa utukufu wa Firaun na ukubwa wake, akawa mkubwa, akafanya aliyoyafanya, akakimbia Misri, akaenda sehemu za Madian, akapata mke akaoa, akafanya kazi takriban miaka 10, akarejea na mke wake, akapewa utume, akaja kwa Firaun kumfikishia ujumbe. Kafika kwa Firaun, ujumbe wa kwanza anamwambia kwamba mimi bwana nimetumwa na Mola wa viumbe vyote. Firaun ni kibri, anamwambia awalam nurabbika fina walida walabitha fina min umrika sinin wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta min alkafirin. Hivi hatukukulea wewe hapa kwa kijana mdogo tukakulea hapa, na umekaa kwetu sisi miaka yote hapa, ukafanya uliyoyafanya, ukaondoka wewe ukawa ni katika wenye kupinga shukurani. Hukuwa na shukurani wewe, leo umekuwa ni mtume. Kama mimi nimefanya yale kimakosa nikawakimbia, lakini nimetubia kwa Mola wangu, Mola wangu amenipa utume nije nikuambie wewe kwamba yeye ndiyo Mola anayestahili kuabudiwa na uwaache wana wa Israeli. Na nimekuja na alama na ushahidi wa kuonesha kwamba mimi ni mtume. Akaangusha fimbo yake ile aliyoambiwa kule, wa alqi ma fi yaminik, alipoulizwa kule, wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha ma'aribu ukhra qala alqiha ya Musa faalqaha faidha hiya hayyatun tas'a qala khudhha wala takhaf sanu'iduha sirataha alula. Kule alipopewa utume akaambiwa umeshika nini? Akasema fimbo. Akaambiwa irushe. Kuirusha imegeuka joka. Akaambiwa ishike usiogope. Akamuonesha Firaun, wakanongonezana, akasema huyu ni mchawi bwana, mpe muda yeye na arjihi wa akhahu wab'ath fil madaini hashirin yatuka bikulli saharin alim, mpe muda huyu. Watume watu wa kupiga mbiu, walete wachawi waje hapa kushindana naye, huyu atakutoa wewe na watu wako kwenye hii nchi, chawi huyu. Wakaja wachawi na uchawi wao. Musa akawaambia anzeni kutupa. Wakamuuliza tuanze sisi au nyinyi au wewe? Kaambia anzeni nyinyi. Wakatupa uchawi wao. Faaujasa fi nafsihi khifatan Musa, Musa akapata hofu katika nafsi yake. Qulna la takhaf, tukamwambia usiogope, innaka antal a'la, wewe leo ndio mshindi. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u, kirusha hicho kilichokuwa mkononi mwako mwa kulia, kitavimeza vyote walivyovitengeneza. Innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haithu ata. Hayo waliyoyatengeneza ni vitimbi tu vya wachawi, wamekuja na kamba wakawaroga watu. Uchawi upo wana, lakini mchawi hawezi kushinda. Musa akaangusha fimbo yake ikavimeza vijoka vyote vile, wala haikufura. Kisha akaishika akasema, mna uchawi mwingine? Wamemalizikiwa, hawana uchawi. Wachawi wakasujudu wakasema, amanna birabbi Haruna wa Musa, sisi tumemwamini Mola wa Harun na Mola wa Musa. Huyu si mchawi kama sisi, huyu ana jambo, huyu ni mtume na huyu ni muujiza. Tumeshindwa sisi. Hadharani katika siku ya sikukuu, maana waliambizana kule, mau'idukum yawmu zina wa an yuhshara an-nasu duha. Firaun kafedheheka, wachawi walipoona ukweli wakasujudu. Qala amantum lahu qabla an adhana lakum inna hadha lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, hivi mnamwamini kabla mimi sijakupeni amri na idhni? Eti kuamini mpaka yeye Firaun ndio atoe idhni. Huyu ndiyo mkubwa wenu aliyekufundisheni uchawi huyu. Mimi nitakukateni miguu yenu na mikono yenu kwa tofauti, kata mkono wa kulia na kata mguu wa kushoto. Wala usallibannakum fi judhu'in nakhl, na nitakusulubuni nyinyi katika vigogo vya mtende. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu adhaban wa abqa, na mtajua nyinyi leo hii nani katika sisi mwenye adhabu kali na adhabu yenye kuendelea. Hamna adhabu nyinyi. Nyinyi wachawi tumewaleta hapa, mmepanga mpango. Haona ni mpango maskini. Wachawi wakamwambia, bwana, Sisi bwana tumemwamini huyu na tumemwamini Mola wake. Lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayinati walladhi fatarana faqud ma anta qad inma taqdi hadhihi alhayata ad-dunya. Sisi tushaamini bwana, hukumu unachotaka kuhukumu bwana, wewe utahukumu hapa katika maisha ya duniani tu, na si marefu haya, lakini huko kwa Allah sisi ndio tunakokuhitaji huko. Aqulu ma tasma'un wa billahi at-tawfiq. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal 'aqibatu lil muttaqin, wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ayuha almuslimun, ndugu zangu katika imani, kisa cha Nabii Musa na Firaun ni kisa kirefu sana, na najua tunakisoma katika Qur'ani, tunakisoma katika vitabu, tunasomewa habari zake na mashekhe na walimu na maustadhi. Alhamdulillah. Mimi nataka kuwatajia baadhi ya faida au mazingatio tunayoyapata, kwa sababu katika kisa cha Musa baadhi ya wanawachuoni waliokiandika wamezitaja faida zake na mazingatio katika kisa hiki katika vipengele mbalimbali, kama nilivyoanza kutaja mimi tangu mwanzo: kuzaliwa kwake, kunyonyeshwa kwake, kukua kwake kwa Firaun, utume wake, maisha yake yeye na wana wa Israeli, ushindi wake kwa wachawi. Kote kuna mafunzo makubwa sana, mafunzo makubwa ya kiitikadi, mafunzo makubwa ya adabu na suluku, mafunzo ya kiuongozi na mafunzo mbalimbali ya kijamii. Katika visa vilivyotajwa kwa upana katika Qur'ani, basi ni kisa hiki. Nabii Musa alayhi salam alishinda na Firaun la'natullahi alayhi aliangamizwa. Ukiisoma Qur'ani mnakumbuka kwamba Nabii Musa alikimbia mpaka na watu wake mpaka wakafika sehemu baharini kwa hawawezi tena kuvuka. Watu wake wakamwambia Musa, tutakamatwa sisi, inna la mudrakun. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Musa akawaambia, hapana bwana, Mola wangu yu pamoja nami, atatuongoza tu. Musa akapewa wahi kwa kutumia fimbo yake aipige bahari. Bahari ikachanguka, ikaganda, zikapatikana njia 12. Akawaambia wale watu wake wapite. Wanawachuoni wa taarikhi wanasema Musa alikuwa na takriban watu 70,000 wafuasi wake, watu wazima, watoto, wanawake, vijana. Firaun na jeshi lake wao walikuwa takriban watu 60,000, jeshi na silaha, huwezi kukabiliana nalo. Allah subhanahu wa ta'ala akampa wahi Musa na watu wake wakapita. Firaun akafika mpaka pale, akawaambia askari wake na yeye mwenyewe, twendeni tuwafuate. Kumbe ndiyo maangamivu yao bwana. Allah anasema wajawazna bibani Israila al-bahr faatba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin. Al'ana waqad 'asayta qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Allah asema wana wa Israeli tukawafungulia bahari wakapita. Firaun na askari wake wakawafuata. Walipofika katikati bahari ikarudi kama vile ilivyokuwa. Alipoona Firaun anaangamia, yeye ni mwanadamu, ni ujeuri tu na kibri cha ukubwa na mali na uongozi, lakini kuna sehemu ukiguswa unajua.
Akaona mimi leo ndo nakufa. Akasema amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin. Nimeamini kwamba hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa yule ambaye wamemwamini wana wa Israeli. Jeuri kabisa, eti hamjui huyo. Wewe waliomwamini wana wa Israeli, Firauni humjui. Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil. Mtaje Allah, sema tu amantu annahu la ilaha illa Allah. Huyo ndio waliomwamini wana wa Israeli na huyo ndio mwenye kustahiki kuabudiwa. Akaambiwa ana ndio sasa, wakad asaita qablu, na ulishaasi kabla ya hapo, na ulifuatwa kwa maneno laini. Pamoja na kiburi chako, Musa aliambiwa na Firaun, qula lahu qawlan layyinan, mwambieni maneno laini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka au akaogopa. Maneno yote umeambiwa wewe, wewe wasema umeamini sasa hivi kwa sababu waangamia. Hapana bwana, akaangamizwa. Ile siku aliyoangamizwa Firaun ilikuwa ni siku ya tarehe 10 ya mwezi huu tulionao wa Muharram. Leo ni tarehe 3, tutakwenda mpaka tarehe 10. Siku ile ndio Firauni akaangamizwa, Musa akapata ushindi. Faida ya kwanza katika faida tunazozipata katika kisa hiki kwamba Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni muweza, wa annahu, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ma shaa kan wa ma lam yasha lam yakun, analolitaka Allah ndo linalokuwa na asilolitaka haliwi. Ufalme uko kwake, maisha yetu yako kwake. Na ndiyo maana Mtume Muhammad SAW sallam katika dua alizokuwa akiomba, akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi wala asimwachie maisha yake, wala takilni ila nafsi tarfata ain ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfata ain. Ewe uliye hai, ewe msimamizi wa mambo ya waja, nitengenezee mimi mambo yangu, wala usiniegemezee mimi mambo yangu, kwa ukaniegemezea mimi nafsini mwangu mambo hata kupepesa kwa jicho. Sisi hatuwezi. Wewe hiyo pumzi hapo ikizuiwa dakika moja utatapatapa sana. Sasa waweza nini? Kisa cha Firaun kinatufundisha kwamba Allah ni muweza. Firaun alitoa amri ya kuuawa kila mtoto atakayezaliwa wana wa Israeli. Alikuwa ana hadhari bure tu. Amezaliwa mtoto akaja kumlea nyumbani kwake, akavaa mavazi yake, akala chakula chake, akatukuka kwa utukufu wake, akatafuta wa kumnyonyesha, kumbe ndio huyo huyo, wala si mwingine. Faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hasana inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Huyo huyo ndio atakayekuwa adui yao. Kwa nini hatuna thika na Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu, katika ibada zetu, katika riziki zetu, katika utafutaji wetu na maisha yetu? Kwa nini hatuna thika na Allah? Allah ndiyo mwenye kila kitu bwana. Analolitaka linakuwa, kila jambo liegemeze kwake. Huna haja ya kwenda kwa waganga, huna haja ya kuogopa watu kwa utekelezi ibada, huna haja ya kukengeuka kuacha mwenendo wake. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kadiri wa kila kitu. Faida ya kwanza. Faida ya pili, tauhidi ndiyo manhaji ya mitume katika dawa. Nabii Musa alayhi salam alipofikishiwa ujumbe, jambo la kwanza aliambiwa kwamba amwabudu Allah peke yake. Hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kufu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin au ajidu 'ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na 'alayk innaka bilwadi al-muqaddas tuwa fakhla'na 'alayka innaka bilwadi al-muqaddas tuwa innahu ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri. Hakika hapana vingine, mimi ni Allah, hakuna muabudiwa wa haki ila mimi, niabudu mimi, nasimamisha swala kwa utaji wangu. Mwana mtu yoyote Kama ni dai, ni shekhe, manhaji yoyote ambayo haikujikita katika tauhid haiwezi kufanikiwa. Wewe ukisema sisi tauhidi hatutaki, sisi tunataka kwanza dola tu, mambo ya tauhidi haya mambo ya kiuongo uongo haya. Mbona kuna watu walikuja kwa mtume wakasilimu hapo hapo, wakamwambia mtume, bwana mimi nipe panga nikapigana jihad. Masumbua watu tauhid. Ukiwa una manhaji hiyo hufanikiwi. Faida ya tatu na mazingatio, haki na batil siku zote zinakinzana, lakini haki itashinda. Batil iwe itakavyokuwa haiwezi kushinda mbele ya haki. Firaun alikuwa ana askari na majeshi, lakini alikwama. Allah asema bal nakdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Sisi tunaitupa haki juu ya batil, inaivunja vunja, kwa ghafla batil inaondoka. Wewe Muislamu jilazimishe kuitafuta haki. Dunia imepagaraganyika, makundi hata hao ndani ya Uislamu yamekuwa mengi, na nyinyi mnaona tofauti zake. Ziko tofauti za kimsingi kabisa ndani ya makundi ya Kiislamu, za kimsingi nasema. Sasa itakuwaje tofauti za kimsingi? Huyu yasema hivi, huyu yasema, zote ziwe sawa? Haiwezekani. Tafuta haki, kwa sababu ukiishika kwenye haki umeshika kamba madhubuti. Jambo la mwisho katika faida tunazozipata na mazingatio katika kisa hiki ni kwamba mamlaka na nguvu za utawala zinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Firaun alikuwa ana nguvu kubwa sana, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale wana wa Israeli wakati ule walikuwa ni watu wema, kwa kufuata njia ya mtume wao na kufuata maamrisho, Allah akawapa ushindi. Waqala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi. Musa aliwaambia watu wake, mtakeni msaada Allah na msubiri, hakika hii ardhi ni ya Allah, anamrithisha amtakaye katika waja wake. Wala aqibatu lilmuttaqin. Qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Allah huenda akamwangamiza adui yenu na akakufanyeni nyinyi kuwa ni makhalifa katika ardhi, aangalie mtafanyaje. Kupata ukhalifa katika ardhi ni jambo linalotoka kwa Allah kwa kuzifuata amri zake, kuwa muumini wa sawasawa, kutekeleza amri njema. Allah atatufanya sisi kuwa ni wakubwa na si vinginevyo. Ayuha nnas, jambo la mwisho ninalotaka kuwakumbusha, siku hii ya tarehe 10 ya mwezi wa Muharram inaitwa siku ya Ashura, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifunga. Imesuniwa na hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim kwamba Mtume alikuwa akiifunga siku hii. Siku hii itakuwa ni siku ya Ijumaa kama sijakosea tarehe. Lakini Mtume katika hadithi nyingine akasema, wala in ishtu alqabil la asumanna at-tasi', kama mimi nikiishi mpaka mwaka unaokuja nitaifunga siku ya 9. Kwa nini? Kwa sababu siku hii ya 10 hii Wayahudi nao pia walikuwa wakiifunga. Mtume alipofika Madina akawauliza, kwa nini mwaifunga hii siku? Akasema hii ndio siku aliokolewa Musa. Mtume akawaambia maswahaba zake, nahnu ahaqqu bi Musa minhum, sisi tuna, akawaambia wao, sisi tuna haki zaidi na Musa kuliko nyinyi. Akawaamrisha maswahaba zake waifunge, na yeye alikuwa akiifunga. Bali katika baadhi ya wanawachuoni kama Imam Nawawi anasema Mtume alikuwa akifunga tangu Makka. Kwa kuwa khalifu wa Yahudi akasema nitafunga siku ya 9, lakini mwaka uliokuja hakuwepo Mtume, akawa ameshafariki. Kwa hiyo hakuifunga, lakini amri ipo. Sasa ni vizuri ukaifunga siku ya 9 na siku ya 10. Imam Ibn Qayyim akaziweka maratib tatu za kuifunga siku ya Ashura. Sema unaweza kufunga siku ya 9, 10 na 11, au ukaifunga siku ya 9 na 10 kwa sababu Mtume alitamani, au ukaifunga hiyo siku ya 10 pekee kwa sababu utasamehewa madhambi ya mwaka uliopita. Tujitahidi katika kuifunga tukikumbuka ushindi wa Nabii Musa alayhi salam dhidi ya Firaun. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat.
Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartah, wala daynan illa qadaytah, wala maridan illa shafaitahu ya rabbal alamin. Allahumma ashfi mardana marda almuslimin, warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma.